Tunakumbushana watumishi wa Bwana, tukumbushane safari ya kwenda mbinguni. Msingi wa ulioko imara Mungu anaweza wa kwake. Na mtumishi wa Bwana, sielewi kwamba wewe Mungu wako anakujua. Maana anasema msingi ulioko imara Mungu anaweza wa kwake. Sasa hapa ulipokaa hapo unapoingia kanisani kumwomba Mungu wako, je, Mungu wako unaongea naye? Bwana pewe sifa. Je, Mungu wako hapo ulipokaa umekaa naye? Mbele ya nyumba kuna vyombo vingine vina heshima, vingine ni makurubasi, lakini ni chombo. Vingine ni mabuti, na ni chombo. Bwana pewe sifa. Neno wakati uliokubalika ndio sasa ya kujitenga we mwenyewe, ujiamini kabisa kwamba Mungu wangu ananisikia. Sio kuingia kanisani na mchanganyo ni hasara kwako, lakini ujage kanisani uja kutoa sadaka. Bwana pewe sifa.
Amina.
Hapa ni juu yangu mimi mwenyewe, ni meneja mimi mwenyewe, ni family mimi mwenyewe, nitaipeleka mbinguni mimi mwenyewe kwa matendo yangu mimi mwenyewe.
Amen.
Usielewe mwenyewe matendo yako, Mungu wako anakusikia na Mungu anaisikia, anakuona. Ndio maana anasema macho yake na sikio lake anawasikiliza watakatifu wake. Je, Mungu anakusikiliza? Bwana pewe sifa. Ojo Bwana hapa Ndagile amehama moja kwa moja kijiji chake, ameenda kwenye uzima. Sasa hatujui kwamba alikuwa mtakatifu au hakuwa mtakatifu, anajua mwenyewe na Mungu wake. Na wewe vile vile haitakuja kadi yako usielewe wakati uliokubalika. Je, mtumishi wa Bwana, Mungu wako anakusikia na anakuelewa? Unapoingia kanisani, je, unaongea na Mungu wako kweli? Bwana pewe sifa. Mubarikiwe. Mama Chama, mubarikiwe na Bwana.
Amina.
Uhakikishe, maana vyote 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 tuliokuwa navyo hapa nimesimama, vyote vya Mungu mwenyewe. Na ambao tunaliiga tu, basi tunaliiga kwa sababu tuko duniani tuna kiburi. Vyote vya yeye mwenyewe.
Amina.
Amwaminie, ndio anasema msingi uliokuwa imara, Mungu anaoja wa kwake waamini kwa uaminifu. Muamini Mungu wako kwa uaminifu.
Amina.
Aya. Utashangaa mtu mtumishi wa Bwana tena watenda dhambi wamchanganya na kuambia anapokwenda kutoa sadaka anatoa na moyo mweupe, ananyenyekea, utafikiri takatifu 100 kwa 100, kumbe ni mwizi 100 kwa 100. Utashangaa ananyenyekea, anakwenda mezani, hata wewe unajua kwamba baba hili Bwana ni takatifu, kumbe hilo ni hadi 100 kwa 100. Na waambieni aliyetuumba, aliyeumba mbingu na dunia, vyote ni vya kwake. Anasema msingi wa uliokuwa Mungu anakuja wa kwake. Au amwamini kwa uaminifu, au ndio wa kwake, au ndio nawasikia. Bwana pewe sifa.
Amina.
Lakini ujai kanisani, maana wa Mwaibanga watakula nini? Maana kabahasha kama laki moja atakukutenga wewe, kazi ipo. Takutengaje? Nitapunguza kubura, nitakula nini na watoto wako? Na waambieni Baba yetu aliyetuumba, aliyeumba mbingu na dunia vyote, anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zinakutoka chemchemi za uzima. Umeshinda unachanganya. Linda sana moyo wako kuliko vyote. Aya. Tukei, naona miaka hii utaona watu wa Mungu ameweka wigo, sio wigo wa mkoa bwana. Mrefu kama mimi mwenyewe tena umenisidi. Halafu tena ameweka mbwa ya kulinda. Tena ameweka ya mgambo mmoja analinda pale pale nje pale.
Lakini Kimbogoja amekwisha lala naye pamoja naye. Hata ikumfukuza Kimbogoja anayeharibu hekalu lake, ana mchanganyo, yeye analala naye mia kwa mia. Sasa umefunga nini? Umefunga nini? We mwenyewe una hakika, wala uambiwi. Ndio maana unachukua rikoti lirefu lenye kofia ndefu namna hii, unafunga mtumishi wa Bwana aliye mlangoni anakukuta na moja mweupe vijiji. Bwana mbingu hiyo haya hamna, hautaingia kamwe. Hata kama milioni na milioni, mbingu ile adindi ile umutwa. Lakini kanisani usote sadaka tunenepe kwa wenzetu, wala kwa maana ukikosa kuja kanisani sadaka zitapungua. Bwana wewe sifa. Na waambieni watumishi wa Bwana, sisi ambayo mtupa uzima tunapumua, linda sana moyo wako kuliko vyote, ili Mungu wako akusikiage. Hata unapomwomba Mungu wako hakikisha kwamba kweli Mungu ni na Mungu anaongea naye.
Amina.
Sasa unashangaa mtu misee ya kanisa mingine, wewe jamani, ukamwenyeji hapa kwa nini nanyenyekea vizuri, kumbe linyambuta mia kwa mia. Aya. Wewe kunyenyekea, inakwenda kusadaka kwa bidii. Aya, utaona nanyenyekea, unaona mimi ibada sema, oh, haleluya, barikiwe Bwana. Kumbe leo ya mchanganyo, jua likizama hapo kumekucha. Nawaambieni umeingia sasa, kama umpokee Yesu, kama umtunzi Yesu wako, hasara kwako. Ndio maana kwako unalima viazi vyote vinaisha kwa Mwamerika, vingine vinaisha kwa Muhina, vingine vinaisha mara wamumine kushoto. Ubariki na Bwana. Linda, simama na Mungu wako. Ndio maana nasema lile neno linasema ndani ya nyumba kuna vyombo vile vina heshima. Angalia wewe mwenyewe vyako ama vina heshima, vinakaa kwenye kabati vinalindwa. Ama vina heshima, miko ile haina heshima hata tone. Tumeweka kichanja nje. Bwana pewe sifa. Basi wewe moja kwa moja wahalifu wa nchi wenye kuharibu wanakuminya usiku na mchana, wanakuminya na kuminya.
Amina.
Hivi unasema heri jua liendelee hivi hivi, mali tazama utakoma. Kimbia kwa Yesu.
Amen.
Makanisa yamejaa kihenge. Hapo kanisa, pale kanisa, pale kanisa. Sasa unashangaa yeye hana habari na kanisa. Yeye ana habari na mwambie haya wameniminya. We balozi, tumelala vibaya, tuweke mkutano. Wapi? Kimbia kwa Yesu, kwa Yesu ndiye anamaliza yote.
Amen. Amen. Amen.
Tena Yesu hachagui sura nzuri wala tajiri hamuna.
Amina.
Amwamini kwa uaminifu iliyo wa kwake. Na Bwana pewe sifa ndugu wa Bwana. Ubarikiwe na Bwana. Bwana. Sasa hasara hapo ni hasara kwako, hasara kwako, hasara kwako. Mtu utalima viazi vyote vinapotea kwa Mwamerika. Hata nyumba wenzao wanajenga, wewe hata kujenga unashindwa, maana wanaminya usiku bwana. Vina utavikia kengele ya Waluteri asubuhi ile nkwenkwe saa 12 kuma amechelewa. Kumbe sio saa 12. Ipo pete pale Chimala jimboni kule. Inasema ngingi. Basi unasema saa 12 unaamka kwenda shambani. Kumbe amegonga amechelewa. Na wewe mtumishi wa Bwana umechelewa, unapenda kumfuata Kimbogojo. Kimbogojo alifukuza mbingu hana. Ndio maana anakutafuta kama shilingi ili twende wote tukaungue pamoja kwa Kimbogojo. Sisi tumechaguliwa Bwana. Wala hatuambiwi tumechagua na Yesu mia kwa mia. Tumejifika kwenye mwamba ambao hautingiziki.
Amen.
Utaona na wanyama. Bwana pewe sifa.
Amina.
Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Miaka ya nyuma Walikuwepo waliandika barua Makete, wakawakamata Abanyamuda jina linatoka, wanawakamata wanawapeleka Makete. Sasa kuna mama mmoja alikuwa ananisaidia sana, nikitoka Chimala ananipokea pale Msengo pale, nakula ugali kwa bidii. Nafika pale nashangaa, wasema ha, mama yako jina limetoka ni Mnyambuda. Ha. Lakini alikuwa ananyenyekea Bwana, yani anahatonga kasa kalikuwa kazuri kapendeza sana. Kumbe ndani amefunga ubovu, ndani yonyoka. Yo kimbogo yo mia kwa mia. Yo besipita yo mzuri wako bariki na Bwana.
Amina.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Nikashindwa. Nafika kanisa na wauliza, mwe mama yenu yuko wapi? Wasema barua imetoka ni Mnyambuda ameenda Makete. Na ugogolo ule. Awaambieni kimbilieni kwa Jehova.
Amina.
Wakati umekuja Bwana, dhambi tumechoka nazo. Haya kweli maka mifumo mahindi yako umalize yote Chimala tu. Ubarikiwe na nitawachelewesha. Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Nitawachelewesha watu mtemo. Lakini kitu cha kwanza nashangaa yani jamani. Yale vyote vya Jehova. Umeumba kwa mfano wake. Nguvu zote za kwake. Akiminya kadole kaanga, kiminya kadole kimoya, kiminya kadole, mwili wote umekubali sheria. Sasa kwa Yesu na sisi kumwomba Mungu aliyekupa uzima. Tena Mungu amekupa na matoto mengine yamesoma, yanashangaa bure. Mimi nina mitoto 8, anapewe sifa. Hata kamia pia haikutoka hata kaseti 50 hamna. Haya, sasa unalinga, unashinda kukimbia kwa Yesu. Makanisa Kihenge hapa miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma haikuwepo kanisa. Alikuwa Luteri basi peke yake. Nilipoingia mimi wakasema kaniambia Kiswahili kikubwa, wakasema wote tumeokoka hapa. Bwana pewe sifa. Sasa muangalie Mwaibambe yupo mpaka sasa, ambao wanamuita wa miaka ya nyuma mlikuwa mnasema mandevu, ndio mimi.
Na.
Nimeona nywele zimebadilika nyeupe, hazitaki kwa kabisa, na shanga ndevu zimebadilika nyeupe. Hapo ndio kwa Muislamu, kwa utukufu wa Bwana. Bora nivumilie kukata na wembe. Bwana kumbe rangi hapa hapa tunabadilisha, anabadilisha rangi hapa hapa. Haya wewe tunataka wokovu wako na mchanganyo unaingia kanisani, unaingia kanisani na dhambi. Ndio maana watoto wenu hawabarikiwi, ndio shughuli zako hazibarikiwi, maana zingine unaokota kwenye uchafu, kwenye umalaya, unampelekea Jehova sadaka hiyo. Natoa sadaka, unanyenyekea. Tena watu wote wachungaji, akinyenyekea mtu kutoa sadaka, basi unataka kumia kwa mia. Kumbe ya mchanganyo. Bwana pewe sifa. Nimemaliza basi nikaharibu mchuzi. Bwana pewe sifa. Nawaambieni muamini Mungu anajua kutunza. Mimi hapa nimezaliwa 44 mwezi wa 4. Mbona nina miaka mingapi? Ha, bado najichana. Sasa mnasema ligogoro, haya ligogoro kwako, lakini kwa Jehova mia kwa mia. Yani uzee wako, uzee wangu unahamia kwako. Mimi nabaki kujikumila kujichana tu. Ndekade majezo nikwinoma nikwinoma, ndekade majezo nikwinoma nikwinoma. Bwana pewe sifa. Mwasema ndevu ndio mimi. Huyu alikuwa wa kwanza hapa kuokoka. Safari moja waliokoka wa mama Sitela, si wa nani wa mama Sifa kule. Walichukia bwana. Tukakusanyika ofisini. Waliniita. Nikabaki na Andagile huyu. Andagile ametoka.
Bila Josia pale ngumu zingelika ofisini. Pale mia kwa mia. Akasema kwanza mzee asiseme, aseme mwenyewe yule, maana ndio mzee wake. Yandagile ya Baba Joshua. Nikasema kuanzia nyinyi inabidi muokoke wote. Ay, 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 ay. Waliinuka mzee mmoja sehemu hii alikuwa anavaa kofia kubwa, alikuwa mfupi. Alikuwa anakaa sehemu hii. Akaondoka kutoka kwenye mahakamani ile kwenye ofisi ya CCM, akaondoka na libao. Ache we kijana wewe, tuliyekuzaa sisi. Yaani ndo zamani. Amule Bwana Yosia, Mungu ambariki sana safari yake, si amefika sielewi. Akagonga meza, sio meza, kagonga meza kimya. Akasema angalia Nyerere huyo hapo. Kimya, hakuna kukohoa. Wote walikusanyika nje, nikabaki mimi, nikabaki katikati ya wenyewe, wakaniweka katikati, wakaficha, nitaogopa sielewi. Nimejificha kwenye hapa hapa, huyu kiongozi, hapo natoa jasho mkimbunga. Walisema hapo sasa kanisa lake tutalifunga tu moja kwa moja. Tufunge kanisa. Utaweza wapi? Kazi ya Mungu ni ya Mungu.
Amen. Amina, amina.
Kazi ya Yehova ni ya Yehova.
Amen.
Ndio maana ukumbuke sana wewe mwenyewe. Wakamuuliza Yesu, huyu mama huyu amezaa mtoto kiwete, kosa la nani? La mtoto wake la baba? Sasa angalia, mmekutana wakina wa Mwamburanga, makanisa makubwa. Sasa pale mngeniondoa mngewapata hawa, sivyo? Kazi ya Mungu sivyo? Akagonga meza Yosia, akakubali sheria, akagonga, jamaa kimya. Hakuna mfereji wa nyanya tena, wala kitungu hamna, tukanyoka mfereji mmoja. Angalia namba katiba yetu, namba kiasi fulani, namba fulani. Akasoma katiba. Nawaambia ni MADEVU. MADEVU nimekuruhusu penye mti ulikuwepo mti pale njiani. We, tunatoka mbali.
Amina.
Na ambapo Yesu anatutunza sisi, atatunza tuongeze rutitu. Uru rutitu lunyanya lwa bure. Uru lunyanya lwa bure rutitu. Tupita miaka 80 rutitu.
Amen. Amina, amina.
Haya, ucheze yako tiki mchanganyo mate. Hai. Lakini ya wamama ama ya wamama yanajiuza yenyewe, yaniongezea kamba hapa basi na basi wataka mambo poa, mambo dada, baba Sanga, dada Sanga poa, ame poa. Yala wote hapo watafuta hela ziingie, alafu mtoto wa watu. Ndio maana unalima maviazi vyote vinaisha kwa sababu watoto wako matako wazi, kabutua zimekuwa wazi, hata magoti yamekuwa wazi, hata kusoma wameshinda kusoma. Wewe moja kwa moja kwa mtoto wa Sanga atakukomesha mtoto wa Sanga. Tena mtumishi kuendeleage, maana neno linasema mwenye kudhulumu aendelee, mwizi aendelee, sivyo bwana? Anakuja kumlipa kila mtu sehemu yake. Haya, kesho kuta naingia na ngoga 90 pale. Kesho kutwa Bwana pewe sifa. Hai, nimeisikia amani, anasema uende uje umwage mzee wako. Nikasema nitawakuta wapendwa wa mama shamba. Nimewakuta wa mama, wa baba, kimbunga. Na muamini Mungu wenu ataongeza rutito.
Amen.
Ama umwamini Mungu hasara kwako unaikata wewe mwenyewe mkaa. Unajiingiza hasara wewe mwenyewe. Unalima viazi bila kuweka mbolea, bila kutia dawa, unasema anajua Mungu, anajua Mungu wake. Anajua kwamba ni jinsi. Ndio maana baraka si haziko kwako, ndio unavyovutio. Bwana pewe sifa.
Amina.
Niko miaka mingapi hapo jamani? Tunyooke. Miaka mingapi mtumishi wa? 81. Kumbe ni gogoro. Bwana pewe sifa. Mzee wachungaji, 81 mimi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini bado natwanga. Naenda mbugani, makanisa yote pale mbugani kule Madunda Butengule ndena mbele kule. Naenda na basikeli. Sasa wewe unasema amekongoroka wapi? Jifiche kwenye mwamba wa Yesu Bwana, hautakongoroka. Jifiche kwa Yesu Bwana, tunajificha. Unafahamu mchezo mmoja tulikuwa mnafukuzana, unajificha. Ui, jifiche, tumejificha kwenye mwamba. Nimemaliza Bwana, hiyo kama mtumishi wa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amina. Amen.